Naomba tuje wote, tuje wote, tusichague kwenye wakuja ni nani wakubaki nani, tuje wote tu. Fika fika tu.
Asanteni sana kwa wepesi huo mliofanya. Basi sasa nimuombe kwa heshima na taadhima Mhashamu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, aweze kusimama hapa mbele na kuweza kutuendeshea harambee yetu ya leo, siku ya uzinduzi wa mavuno. Karibu Mhashamu.
Asante. Nani langu karatasi?
Hili hapa, anza hili hapa chini.
Aha. Penyewe. Kwenye misa ya asubuhi hawakuwepo wawili kamati ya mavuno. Kama sikosei alikuwa ni Erasmus Mramba, alikuwepo? Alikuwepo. Mwakilishi wake amesema, lakini au unataka kusema kwa niaba? Alisema nini mwakilishi huyo? Erasmus yupo? Nadhani na Stella Mhagama yupo hapa? Stella Mhagama. Haya, wana utoto mtakatifu, mfike mbele hapa mseme kitu. Haya, dada huyo anapendeza na nywele zake. Haya, waangalie watu kule sasa.
Mwenyekiti wa utoto, tuambie.
Tumsifu Yesu Kristu. Kanisa la Kisinodi.
Shiriki na misionari.
Kwa niaba yangu namshukuru Baba Askofu Stefano Musomba kwa kufika hapa parokiani na kusali nasi, tunamshukuru sana. Tumpigeni makofi.
Asante.
Pia nawashukuru watoto wenzangu kwa kufika hapa na kuadhimisha misa hii pamoja na askofu. Ninawatakia maisha marefu watoto wenzangu na hata askofu wetu Stefano Musomba. Asante. Sisi Utoto Mtakatifu tutaahidi 100,000 na tunapunguza 25,000, kwa hiyo itakuwa bado 75,000.
Asante sana. Sasa
Hongera sana. Sikilize baba askofu sasa.
haya bwana, ngoja nyie wameahidi 100,000.
Moja.
Hongera sana watoto hongera. Haya. Mwenyekiti, uko wapi? Watoto wako sasa, kama wao watoto wameahidi 100,000, nyie mnawasaidia nini? Watoto wameahidi 100,000. Safi sana yani. Yaani hiyo ni ya kwao. Si mna wazazi. Maanake tukiwa kanisani yani watoto ni watoto wa wazazi wako humu ndani. Ehe. Mwenyekiti, simamia hilo zoezi. Walezi wa utoto njoo. Waanze walezi.
Walezi wa Utoto Mtakatifu, kila jumuiya ina walezi, naomba mje sasa hapa mbele.
Walezi, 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 walezi.
Tunapokuwa tunaitwa, tukishajitambua ni mimi naitwa, basi unachangamka changamka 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 changamka.
Haya, nyie ni wa kwanza sasa kusema. Ni mseme kitu. Walezi mseme kitu.
Haya, tunaanza na huyu mama hapa. Sasa ujue watoto wadogo wanajifunza sana kwa watu wazima. Wakijifunza kitu kibaya kwako watakuwa wabaya, wakijifunza kitu kizuri kwako watakuwa wema. Basi tuanzie na mlezi.
Karibu bibi.
Asante. Mimi naitwa Nestoria Msebo, naahidi shilingi 50 kwa watoto wangu.
Shilingi 50,000.
Makofi.
Asante sana.
Kristo.
Tumaini letu.
Mimi naitwa Shikenande Mkude, naahidi shilingi 50,000 kwa watoto wetu.
Asante.
Asante mama. Sasa mama angeanza na laki, ina maana wote mngeendelea laki laki. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi.
Ushirika ushiriki na misionari.
Naitwa Dominika. Mimi ni mwenyekiti wa walezi Utoto Mtakatifu, parokia ya Mtakatifu Yuda Tadei.
Stakishari kabisa.
Usikike, usikike.
200,000 kwa watoto.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Emiliana Michael, ni mlezi wa Utoto Mtakatifu, parokia Mtakatifu Yuda Tadei Sakshari. Mimi naahidi shilingi 10,000 kwa watoto.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Nafurahi sana mama, na ukipenda tutaweza ukachukua hata pochi ukaishika kabisa. Anakimbia.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Ana Msaki, ni mlezi wa Jumuiya ya Familia Takatifu A, ni mweka hazina wa mfuko wa utoto, naahidi kutoa 300,000.
Aha. 300,000.
Hongera sana mama Msaki. Bado mmoja. Lilian. Kumbe ni mlezi. Hongera.
Kumbe ni mlezi.
Sogea karibu na baba askofu.
Mlezi, mlezi.
Tumsifu Yesu Kristu.
Era.
Mimi naitwa Lilian Mbayo, ni makamu mwenyekiti wa walezi wa Utoto Mtakatifu parokia. Hapa nikiangalia toto yangu inasema 710,000, nitaongezea 290,000 ili tuwe na 1,000,000.
Asante.
Hongera sana mama mtakatifu.
Asante sana.
Utoto Mtakatifu 1,000,000.
Utoto Mtakatifu milioni moja. Lakini ndio imefikia hapo bado. Unaweza kushangaa kama tendaji mmoja anajitokeza anasema na mimi naongeza. Kama tendaji mnaweza kuongeza, kama usio kaongeza ukalia
Lakini baba, kuna watu wenye tabia kama ya Yesu. Yesu aliwapenda sana watoto wadogo. Kwa hiyo wanaweza hata wakatoka huku tu. Yeyote anayempenda mtoto wa Yesu ana tabia ya Yesu.
Hebu tuanze kwanza na pengine kwenye kamati.
Kuna mwingine baba ameshajitokeza.
Aha, sawa.
Na mimi na support watoto na ahidi 50,000, natoa 10,000 keshi.
Aha. Asante. Kwenye kamati tendaji kuna mmoja anajitokeza? Anajitokeza kama tendaji? Basi yoyote.
Nyosha tu kidole. Watoto, baba au mama akinyosha kidole huko mshangilie mkambebe. Haya. Jamani, walau mama mmoja anayependa watoto. Hata mama mmoja hayupo, hata baba mmoja. Yote anayependa watoto. Yaani watoto za kushangilia ni malaika. Asante mama. Kuna mama mmoja akajitokeza. Karibu mama.
Unajitokeza?
Asante. Betha Mkoa anaahidi 100,000.
Watoto wamepewa kimoja.
Huku kuna mwingine huku.
Asante.
Kuna mwingine huku.
Baba, subiri, subiri baba.
Aha.
Itafika 2,000,000 sasa hivi. Karibu dada.
Kwa majina naitwa Mrs. Rose Fronto, naahidi kwa watoto 200,000.
200,000.
200,000. Jamani, wanaopenda watoto ni wamama tu, hakuna wababa. Sija hata mmoja. Huku kuna baba, sijapata baba Mmoja anapenda watoto. Jamani, watoto wanavyowageukia vijana. Jamani, hakuna hata kijana mmoja anayejitolea kuwapenda watoto. Jamani, watoto. Haya, hebu
Kuna mmoja hapa.
baba huyu hapa kwanza. Baba
Baba huyo anaongezea 100,000.
Haya. Haya, haya, haya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nawapenda sana watoto. Mungu awabariki kwa kufanya kazi yake. Nitawachangia shilingi 70,000.
70.
70, asante. Naomba nije upande huu, sipata mtu mmoja hapa. Bibi, nikupe. Uwasaidie watoto. Wakuombee uishi miaka 100. Wajukuu Anaitwa? Haya, sema. Anaitwa nani? Wa mjukuu wa bibi njoo. Kimbia. Basha imejaa, mjukuu wa bibi yuko wapi? Njoo hapa. Ehe. Haya. Bibi kakupa zawadi, umpe baba askofu kwa niaba ya watoto. Nenda basi umpe. Haya, hongera sana. Basi nifunge na baba mmoja hapa.
Hii ni nini?
Ngoja tusikilize. Baba, hebu ngoja baba.
Zawadi yangu mimi. Alisema zawadi yangu. Sijui ni barua.
Ngoja
One yalivyomo. Hey, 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 hey.
baba askofu. Baba, kuna mmoja baada ya kufungua hiyo bahasha anaomba kumalizia hapa.
Kabidhi. Aha.
Baba, shangilieni baba jamani, watoto. Basi mkipata nafasi iko kwenye Yoshua bin Sira sura ya 35 aya ya 9 hadi ya 10 inasema, mpe Mungu mkuu kadiri alivyokupa, tena umpe kwa ukarimu, kwa maana yeye analipa mara saba. Mungu analipa mara ngapi? Ukitaka usipate laana, usimuibie Mungu, utoe kwa ukarimu na utoe kwa kadri Mungu alivyokupa. Kinyume chake, ukitoa hivyo utapata baraka. Kinyume chake unapata nini? Nani anayetaka laana hapa? Hayupo eh? We hapana, shusha kidole. Basi nadhani hakuna anayetaka laana, na iko kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 aya ya 9. Basi tuombe wote vijana mnaotaka baraka, wote mliohudhuria misa hii, mje walao mseme kitu. Karibuni sasa.
Vijana, familia, watu binafsi tuseme, watu binafsi, familia, karibuni.
Bila shaka
Usiogope hata kama una 2000, 10,000, sema tu.
tulishajipanga tangu muda, kwa hiyo tusijishauri sana.
Haya, asante. Haya, asante.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ninaahidi shilingi 15,000. Majina naitwa Sarafina Emmanuel.
Makofi jamani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Familia ya Joeli Makombe tunaahidi 100,000.
100,000.
100,000, asante. Naomba wote mje huku mbele, karibuni.
Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Familia ya Onesfori Malisa 50,000.
50,000.
Lakini maandiko yanasema usije mbele za Mungu mkono mtupu. Ukisema 50,000 Na leo useme unatoa hapo ngapi?
Tumsifu Yesu Kristu. Nini tuna
Kwani kama nani, kama katekumene?
kama wakatekumeni tunaahidi 70,000.
70,000 katekumeni. Hongera sana eh?
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Kwa mimi binafsi, japokuwa bado ni mwanafunzi, naahidi shilingi 20,000.
20,000 mwanafunzi huyo.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Atanyoka mpaka utashangaa. Wengine vijana, hakuna kijana wa kiume ambaye ameshanyanyuka hata mmoja. Hakuna kazi yenye utukufu duniani kama ya kumjengea Mungu hekalu.
Nawaona kwenye benchi pale wamejificha pale.
Sasa baba, hivi wanajua sara ya kujificha? Mnajua sara zake? Mkasome Hagai 1 aya 6. Yaani ukisoma hapo utakojifiche. Vijana, vijana, vijana. Mwangalieni baba askofu.
Hivi hivi.
Haya, kaeni hivi. Kaeni hivi. Njoni mpaka huku. Njoni mpaka huku mwisho. Haya, pangeni mstari mpaka kule. Na wote wanaotaka kuahidi mbele ya baba askofu. Haya, baba, alafu akishamaliza, haya, wote wanaotaka kuahidi mbele ya baba askofu, njoni mwekewe mikono.
Wote nyie, safi.
Wote wanaotaka kuahidi mbele ya baba askofu. Mtarudia haya basi, baba, anzia hapo hapo, anze kusema ahadi.
Haya.
Sema.
Nimeshaahidi.
Umeshaahidi. Haya, endelea.
Enda.
Jamani, kaahidi milioni 8. Sasa unaahidi ngapi?
Watoto wa 8. Kipaimara tunaahidi 5,000.
Watoto wa kipaimara mnaahidi?
5,000.
5,000 kipaimara.
Mtoto anarudia milioni 8. Hebu baba yake na mama yake akaambiwe mtoto ameahidi milioni 8. Na hakika Mungu wa mbinguni atamshushia baba yake na mama yake azilete. Mwandike tu milioni 8, lakini weke kwenye mabano.
Kwenye mabano hiyo we.
Kwenye mabano. Haya, kuna mwingine kwenye mabano.
Weka kwenye mabano, sio kaweka kwamba ni kweli mimi.
Kwa sababu milioni 8 huyu mtoto alisikia wapi? Labda kwa wazazi. Kwa hiyo wazazi labda wanacheza na hiyo fedha. Kwa hiyo wataona baba yake na mama yake ataambiwa. Kuna mwingine baba, sema.
Kwa majina naitwa Gracious Albert na ahidi 5,000.
Na ahidi 5,000, asante.
Asante. Sasa Angoja kwanza, akishanunua ndio vina. Jamani, hapa kuna Biblia. Biblia zinauzwaje? Haya, kuna Biblia hapa. Watu wanaohitaji Biblia.
Naomba visakramenti vyenye baraka. Baraka kubwa kuliko zote inaanzia kwanza kwenye neno la Mungu alafu msalaba. Naomba neno la Mungu. Mnyanyuke wenyewe mje mzichukue Biblia hapa.
No. Mje mchukue Biblia, hata kama una hela unaahidi, unaandikwa jina, utalipa tu mpaka mwezi wa 11 utakuwa ushalipa.
Wewe njoni, naomba mje.
Uchukue uandikwe jina, ulipe kidogo kidogo.
Hata kama nyumbani kwako kuna Biblia, bado utahitaji sana katika matumizi mbalimbali.
Sasa hiyo hao wa nyuma yao hao. Wale wa nyuma yao hao wanunulie watoto wenu.
Wasimamizi wanunuliwe. Kazi moja hapa kusimamia ndio hiyo. Kila siku muangalie anaendeleaje kiroho, kimwili.
Yesu alivyosubiri watu wakuja, Huko wali naomba uende mbele. Naomba mbele. Naomba usogee mbele.
Alafu kuna katekisimu hapa. Hapa sina hicho.
Wewe mama ulikuwa misa kwanza?
Nilisoma misa ya kwanza.
Ah, ulikuwa kwanza. Naomba uende kule mbele. Naomba uende kule mbele. Naomba kila mtu nimpa Biblia aende pale mbele akapate baraka baba askofu. Usiandike. Naomba uende pale mbele kwanza. Naomba kabla mjaandika, naomba mje hapo mbele. Naomba uje.
Naomba nishikie.
Naomba mjipange mstari hapa. Wapi? Eh? Ah.
Mungu Baba, msaada wetu kwa jina la Bwana.
Naomba usogee pale mbele.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunatakasa vitu vyote kwa neno lako na kuomba shusha baraka zako juu ya Biblia hizi ambazo watumishi wako watazitumia kutafakari wewe kama neno lako, na uwajalie afya roho na mwili na neema mbalimbali wanazohitaji katika maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa baba askofu, mnajua kwamba Biblia thamani yake ni bei gani, lakini hununui kwa ajili ya kupata faida, unanunua kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Mungu, kazi yenye baraka kuliko zote. Unamwahidi Mungu kiasi gani? Baba ataanza na wewe. Ukianza vibaya, wengine wote watafanya.
Rita Linuma 50,000.
Basi anaahidi kulipa 50,000. Mungu akubariki.
Rosena Vincent 50,000.
Ah, huyo angeza na laki, maana yake ingefuata laki wote.
Leonard 10,000.
Hapana.
10,000 hapana.
Sasa maana yake hata dukani haiuzwi bei hiyo.
Hiyo Biblia ni kuanzia 50 kwenda mbele.
Cha ajabu ukimwahidi Mungu kitu atakupa. Nenda kwa wazazi, hata kwa wengine. Wewe hata ukija kwangu nitakusaidia kidogo.
Wewe.
Adhimisho la misa takatifu, misa mbili pamoja na uzinduzi wa mavuno. Naomba tumshangilie Baba Askofu. Hakika ni upendo mkubwa sana umeonyesha kwetu, na ni muda mrefu pia umetumia. Hiyo yote ni kuonyesha upendo huo, na sisi tunaendelea kukuombea na uendelee katika utume wako huu ukiwa na afya tele kabisa. Umesimama kwa muda wote huu, mimi hapa nimesimama mguu mmoja, nimeshusha wa pili, nimeshusha wa tatu, lakini wewe naona huko una nguvu kweli. Hongera sana baba, endelea kupiga utume. Tunasema uchakae kwa ajili ya Bwana, uchakae kwa ajili ya waumini. Tumsifu Yesu Kristo. Mshukuru mzee wetu mzee Limo kwa ushirikiano alioonyesha kwetu sisi wanaparokia. Tunasema asante sana baba, tunazidi kukuombea, usichoke tukikuita, usichoke ukiitwa sehemu nyingine. Fanya kazi hii kwa ajili ya Bwana, uendelee kubarikiwa.